أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابته البررة المتقين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين والحقنا بالصالحين. افتح علينا بالحق فأنت خير الفاتحين. اجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين، سلما لأوليائك وعدوا لأعدائك. نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك، برحمتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير بابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. قال المؤلف حفظه الله تعالى ونفعنا الله تعالى به وبعلومه وبعلوم السلف آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. نسب المؤلف، nasab ya mwandishi. Jina la kitabu ni Sahihu Sifati Salati Nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, usahihi wa sifa ya swala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, min at-takbiri, kutoka katika takbiratul ihram, ila taslimi, mpaka kwenye salam, kaannaka tanzuru ilaiha, kana kwamba unaitizama. Sah.
Sahihi.
Mwandishi ni al-Imam Hasan bin Ali As-Saqqaf Al-Qurashi Al-Hashimi Al-Husaini hafidhahu Allah ta'ala. Anasema nasabu al-muallifi, nasab ya mwandishi, jina lake ni Hasan ibn Ali ibn Hashim bin Ahmad ibn Alwi, mufti sada Ash-Shafi'iyya, mufti Ash-Shafi'iyya, ambaye kwamba huyu alikuwa ni mufti wa Shafi'iyya, madhhab ya al-Imam Shafi'i, wa Sheikh Sada, na alikuwa ndio shekhe wa mabwana wa tariqa ya Ali Ba'alawi bi Makkah al-Mahmiya, katika mji wa Makka uliohifadhiwa. Almutawaffa sana, aliokufa mwaka 1335, 1333 hijriyatan. Musannifu Tarshih al-Mustafidin, ambaye kwamba ni aliandika kitabu hiki Tarshih al-Mustafidin, ambaye kwamba ni hasha ya I'anatu Talibin. Huyu As-Sayyid Ahmad bin Alwi, Sayyid Ahmad bin Alwi huyu ni babu wa babu yake al-Imam Hasan bin Ali as-Saqqaf, yani babu yake wa pili, sah, ambaye kwamba alikuwa ni mwanachuoni mkubwa sana wa Makka na alikuwa ni mufti wa Asada Shafi'iyya Makka, na alikuwa ndo Sheikh Sada Ali Ba'alawi katika mji wa Makka, babu yake, babu wa pili wa Imam Hasan bin Ali as-Saqqaf, sah.
Sahihi.
Mwandishi ni al-Imam Hasan bin Ali as-Saqqaf, nadhani tunafahamu, si ndio?
Ndio.
Ambaye kwamba tukizungumzia ulamai wa hadithi katika zama hizi, basi al-Imam Hasan bin Ali as-Saqqaf tutasema
Imam.
ni ar-raqmu al-awwal, namba moja.
Naam.
Tukiwazungumzia ulamai wa aqida, basi aqida ya ahlu sunnah wal jamaa, taban aqida ya ash'ariyya, aqida ya ahlu al-haqq, basi al-Imam Hasan bin Ali as-Saqqaf tutamweka ni ar-raqmu al-awwal. Na hilo hatulisemi sisi au hatusemi kwa matamanio, la, bali ni ulama wenyewe wanaeleza, ulama wenyewe wanaeleza, kwa sababu hawezi kumtambua alimu isipokuwa ni alim, sah. Lakini si hivyo tu, vitabu vyake vyenyewe vinajieleza kwamba huyu ni nani. Ukisoma Sahihu Sharh al-Aqida at-Tahawiyya, ukisoma taaliqati zake za kitabu al-Ulu, ukisoma vitabu vyake vya aqida, na zaidi ya vitabu 150 taban, zaidi ya vitabu 150, anaweza kufika 200 taban. Muallafati zake katika aqida, katika fiqh, katika tafsiri, katika usuli, usul al-fiqh, katika suluk, tasawuf. Kutosha amesherehesha Umdatu Salik, kitabu al-Hajj peke yake amesherehesha mujalladi 4. Umdatu Salik, kitabu al-Hajj peke yake amesherehesha mujalladi ngapi? Mujalladi 4. Ni alama yani, la yashaqu lahu ghubar. Idhan Lau mtu ukifuatilia vitabu vyake ukasoma tahqiqati zake utaona kwamba huyu mtu ni mujaddid hadha al-asr, na utapata tahqiqati ambazo kwamba rubama huwezi kuzipata katika vitabu ambavyo kwamba si vya Alimamu Hasan bin Ali Saqaf hafidhahu Llahu taala nafana Allahu bihi wa biulumihi. Na amfundisha watu wengi sana, kila kipembe cha dunia hutokosa mwanafunzi wake. Ya taban wanafunzi wake matoa wanafunzi wa ulama. Unajua dalili ya kwamba kumtambua mtu ni mwanazuoni ni vitu viwili mara nyingi ambavyo kwamba wanaeleza ulama. Vitu vya kumtambua kwamba huyu mtu mwanazuoni hivi. Kitu cha kwanza ambacho kama ni kikubwa zaidi ni taalifati zake, vitabu vyake. Ndio kitu cha kwanza kinachotambulisha ilmu ya mwandishi ya alim. Kitu cha pili, dalili ya pili ya kumtambua mwanazuoni kwamba huyu ni alim ni kutoa wanafunzi. Sasa Maulana al-Imam Hasan bin Ali Saqaf amekusanya vyote, ametoa wanafunzi ulama na ameandika vitabu ilmia taban. Kwa hivyo babu yake huyu Ahmad bin Alwi ameandika naye huyu vitabu, hii kitabu Tarshihu al-Mustafidina takriban mujallad 4 navyokumbuka. Na takriban katika kila fani utapata vitabu vyake ameandika. Katika fiqh anavyo, katika sarfa anavyo, katika nahwu anavyo, katika usuli anavyo, katika tafsiri anavyo, katika hisabu anavyo, katika faraidh anavyo, katika falaki anavyo. Katika takriban kila fani ameandikia. Yaani alikuwa ni mwanachuoni wa namna yake. Sawa?
Sawa.
Hasan ibn Ali ibn Hashim ibn Ahmad ibn Ali ibn Ahmad ibn Abdurrahman bin Muhammad ibn Abdullah ibn Hussein bin Aidarus ibn Ahmad ibn Abi Bakr Ba'aqil ibn Abdurrahman ibn Umar ibn Abdurrahman ibn Aqil ibn Abdurrahman Saqaf ibn Muhammad ibn Ali ibn Alawi ibn al-Faqih al-Muqaddam Muhammad ibn Ali ibn Muhammad ibn Ali ibn Alwi ibn Muhammad ibn Alwi ibn Ubaidillah ibn Ahmad al-Muhajir. Huyu al-Imam al-Faqih al-Muqaddam ni katika fuqahai wakubwa wa Asada Shafi'i wa Asada Ali Baalawi, ni kwamba alikuwa Hadramaut takriban ameishi katika karne ya sita fima adhkur. Al-Imam al-Faqih al-Muqaddam, msikia al-Faqih al-Muqaddam Muhammad ibn Ali Baalawi, mmoja katika fuqahai wakubwa wa Asada Ali Baalawi. Ibn Ubaidillah Ahmad al-Muhajir. Huyu al-Imam Ahmad al-Muhajir ndio babu mkubwa wa Asada Ali Baalawi, ndio babu wa juu wa Asada Ali Baalawi, ambaye kwamba huyo alikuwa yuko Iraq, alikuwa yuko Iraq. Zilipoanza fitna za Karamita kuwaudhi ulama, kuwaudhi Ahlul Bait na dhulma walizokuwa wakiwafanyia, alihama kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutoka Iraq kenda Madina. Kufika Madina pia baada ya muda pia fitna zikaingia kule za Karamita, akatoka. Na ukumbuke wakati huo takriban karne ya pili fi madhkur, kitambo yani. Baada ya hapo akatoka mpaka Hadramaut Yemen. Na tufahamu kwamba Hadramaut wakati huo ilikuwa ni jangwa tu, ghairu dhizara, hakuna makulima, hakuna lolote. Yeye ndo ameenda kuanzisha ule mji na kuimarisha. Taban walikuwa wako watu wengine maibadhi na watu wengine walikuwa wako kule, lakini ilikuwa ni jangwa taban. Akaenda akakaa kule mbali kabisa na mji, ndo akaitwa Ahmad al-Muhajir ila Allah. Ibn Isa ibn Muhammad al-Naqib ibn Ali al-Uraidi ibn Ja'far al-Sadiq ibn Muhammad al-Baqir ibn Ali Zain al-Abidin. Hawa wote ni maimamu wa Ahlul Bayt radhiallahu anhum. Ibn Sayyidina al-Husayn as-Sibt, Husayn as-Sibt, Sibt an-Nabi sallallahu alayhi wasallam, mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuna sibt ni mjukuu na hafid ni mjukuu. Sibt ni mjukuu wa mtu ambaye kwamba yani mjukuu wako unampata kwa binti yako ndo anaitwa sibt, mjukuu wako kupitia binti yako. Hafid ni mjukuu wako kupitia kijana wako wa kiume anaitwa hafid. Sibt, hafid. Ibn Sayyidina al-Imam Ali ibn Abi Talib, al-Imam Ali ibn Abi Talib a'lamu as-sahabati a'lamu an-nas ba'da Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mjuzi zaidi ya watu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba ni a'lamu sahaba, mjuzi wa masahaba wote ni al-Imam Ali ibn Abi Talib.
Sababu ni thubutu katika hadithi ambayo kama ni sahihi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, ana madinatul ilmi wa aliyun babuha, mimi ndio mji wa ilmu na Ali ndio mlango wake. Sah, hadith sahih, bal baadhuhum wamesema ni mutawatir. Ibn Sayyidati Fatima Az-Zahra, na ni mtoto wa Fatima Az-Zahra, mtoto wa Sayyida Fatima alayha salam. Sayyida Fatima mtoto wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambao kwamba ni khairu nisa'il alamin, mbora wanawake wote ni Sayyida Fatima alayha salam, binti Sayyidina Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, binti ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema, kullu sababin, sababu yoyote, wa nasabi, na nasabu yoyote, munqati'un yawma alqiyamati, yenye kukatika siku ya Kiyama, illa sababi, isipokuwa sababu inayofungamana na mimi, wa nasabi, na nasabu inayofungamana na mimi. Yaani sababu yoyote ambayo kwamba inakuunganisha wewe na mtu mwingine, ima sababu ya ukaribu au sababu ya urafiki na nini, basi ile Kiyama itafanya nini? Takatika manufaa yake ambayo kwamba uliokuwa ukiyapata duniani. Na nasabu yote inayokuunganisha wewe na familia yako na mzazi wako na babu yako na nani, ambao kwamba unanufaika nayo, siku ya Kiyama itakatika, haitakunufaisha, isipokuwa sababu ambayo kwamba iliyokuunganisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao kwamba ni kuwapenda Ahlul Bait alayhimussalam, kama walivyofasiri baadhi ya mufassirin shurahul hadith, nasema sababu inayofungamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwapenda Ahlul Bait. Qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwambie umma wako, siwaombi mimi ujira wote katika hii dawa ninayowapa isipokuwa ni kuwapenda Ahlul Bait faqat. Qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba. Wa nasabi, nasabi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam manufaa yake hato katika mpaka siku ya Kiyama. Na manufaa yake vipi? Kuombea, ni ataombea watu wake taban. Hii ni ziadatul khususiyya. Mtume sallallahu alaihi wasallam atafanya shafaa kwa umma wote, kwa watu wa umma wake ambao kwamba tutaeleza tukifika katika babu shafaa taban katika aqida, lakini Ahlul Bait watahusishwa mazid, kuna ziada ya uombezi wataipata. Rawahu al-Hakim, hadithi hii imepokelewa na Imam al-Hakim mjallad wa 3 ama hadithi nambari 142 an Sayyidina Umar, kutoka Sayyidina Umar. Warawahu at-Tabarani anhu, na amepokea pia al-Imam at-Tabarani radhiyallahu anhu kutoka Sayyidina Umar. Wa an Sayyidina Ibn Abbas, na kutoka Sayyidina Ibn Abbas. Sah. Warawahu at-Tabarani anhu wa an Sayyidina Ibn Abbas, na imepokea hadithi kutoka Sayyidina Umar na kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Wa qala al-Haythami, amesema al-Haythami fi al-Majma', katika kitabu chake Majma' az-Zawaid mjallad wa 9 saifa 173, rijaluhu thiqatun, wapokezi wake ni watu wa kweli waaminiwa. Wanzur, na tizama pia Siyar A'lami Nubala, kitabu kinaitwa Siyaru A'lami Nubala cha al-Imam al-Hafidh al-Dhahabi mujallad wa 3 sahifa ya 500, wa huwa sahihun, hadithi hii ni sahih. Bismillahir Rahmanir Rahim. Maulana al-Imam Hasan bin Ali as-Saqqaf anasema muqaddimatun, huu ni utangulizi. Taban ameanza na Bismillahir Rahmanir Rahim iqtidaan bikitabillahi subhanahu wa ta'ala, hali ya kufuata kitabu cha nani? Kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Qur'ani imeanza na Bismillahir Rahmanir Rahim. Lakini pia iqtidaan bi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu imethubutu ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa yuanza zile barua zake ambazo kwamba alikuwa akizituma kwa falme na watu wa mataifa kwa Bismillahir Rahmanir Rahim. Taban hata ukisoma katika sera, katika tarikh, khutab na barua za Mtume sallallahu alaihi wasallam alizokuwa akizituma kwa watu wa mataifa, alikuwa akianza kwa Bismillahir Rahmanir Rahim. Muqaddimatun, hunu ni tangulizi. Alhamdulillah, kila jinsi sifa njema ni miliki yake Mwenyezi Mungu, almunfaridi, aliyopokeka, bikibriyaihi, kwa kibri chake, almutafadhili, mwenye kuwapa fadla, ala auliyaihi, mawali wake, yani vipenzi vyake. Almutafadhili ala auliyaihi, mwenye kuwapa fadhila mawali wake. Mawali wa Mwenyezi Mungu ni vipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Ni kina nani vipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala? Ni watu ambao kwamba waliomwamini kisawasawa Mola subhanahu wa ta'ala, kisha wakafanyia amal ile imani yao, muktadha imani yao, yani wakamwamini Mwenyezi Mungu kisha wakatekeleza ile maamrisho walioamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, na wakajiepusha na yale makatazo ambao kwamba walio wakataza Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa wanawapenda waumini wenzao, wanawatakia kheri. Basi hao ndio nani? Ndio awliya Allah subhanahu wa ta'ala. Mujzili na'mai, mwenye kutoa neema kwa wingi, wakashifil ghammai, na mwenye kuondosha dhiki na shida, wa musbighil atai, na mwenye kutoa kwa upana na kunjufu zaidi vipawa, wa musbilil ghitai, na mwenye kuteremsha sitara kwa waja wake, wa musnil hibai, na mwenye kuongeza zaidi vile vipoa. Hiba, kile kipoa. Kipoa ni kitu ambacho kama mtu anakupa hidaya, ahadia, zawadi, si ndio? Yani kitu ambacho kama mtu anakupa, kitu ambacho kama Mwenyezi Mungu anakupa pasi na mukabili yoyote, pasi na wewe kutoa ili upewe. Wa musdil alai, na mwenye kutoa neema. Ala ni nini? Neema. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhiba, ni neema gani katika neema za Mola wenu mnazikadhibisha? Alladhi, ambaye kwamba la tauduhu al-abau, mizigo haimchoshi yeye. La tauduhu al-aba, hii mizigo ya ulimwengu, kuendesha ulimwengu na mfano wake, hivyo vyote havifanyi nini? Havimchoshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kuchoka ni katika sifa za viumbe, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kuepusha na sifa za viumbe. Wala takiduhu al-a'da'u, wala hawezi kumfanyia vitimbi maadui. Mwenyezi Mungu ana maadui wengi amewaumba kisha amfanyia uadui, lakini hawezi kumfanyia uadui yeye. Wala tablughuhu al-awhamu, wala hayamfikie mawazo, yani mawazo ambayo kwamba unayatafakari wewe hawezi kufahamu uhalisia wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah subhanahu
Wala tuhitu bihi al-afhamu, wala fahamu haziwezi kumzunguka yeye kwa kumfahamu. Yani huwezi kumfahamu Mwenyezi Mungu bil ihata, yani kumfahamu nje ndani. Al-ihata bisheni, kukifahamu kitu nje nje ndani, huwezi kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tudrikuhu al-absar, wala macho hayawezi kumuona, macho hayawezi kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. As-Sayyida Aisha radhiallahu ta'ala anha, siku moja sahaba mmoja, kama sikosei ilivyokuja katika riwaya ni Masruq, alimuuliza Sayyida Aisha ummul mu'minin radhiallahu anha, hal raa Muhammadun rabbahu, je, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika ile Lailatul Mi'raj alimuona Mola wake? Na taban alhadith fi sihah. Sayyida Aisha akasema, laqad qaffa sha'ri mimma qul, hakika nywele zangu zimesisimkwa na zikasimama kutokamana na uzito wa neno ulolisema. Aina anta min thalathin man haddathakahunna faqad kadhab, uko wapi wewe kutokamana na mambo matatu ambayo kwamba yeyote atakayekuhadithia kuhusiana na mambo hayo huyo amekudanganya. Akasema, man haddathaka anna Muhammadan raa rabbahu faqad kadhab, mwenye kukuhadithia wewe ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimuona Mola wake huyo amekudanganya. Thumma qara'at qawlahu ta'ala, kisha Sayyida Aisha radhiallahu anha akasoma kauli yake Mwenyezi Mungu mtakatifu, la tudrikuhu al-absaru wa huwa yudriku al-absara wa huwa al-latifu al-khabir, hayamdiriki yeye, hayamuoni yeye macho, na yeye ndio anayeyaona nini macho, wa huwa al-latifu al-khabir. Kisha akasema, waman haddathaka annahu akhfa shay'an faqad kadhab, akhfa shay'an mimma unzila an, na atakaye kuhadithia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameficha chochote katika wahi, huyo amekudanganya. Thumma qara'at qawlahu ta'ala, kisha akasoma kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu, ya ayuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata, ewe mtume fikisha yale ulioteremshiwa kutoka kwa Mola wako. Waman haddathaka anna Muhammadan ya'lamu ma fi ghadin faqad kadhab, atakaye kuhadithia kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam afahamu yatakayotuka kesho, huyo amekudanganya. Thumma qara'at qawlahu ta'ala, kisha akasoma kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu, wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, hakuna nafsi inajua kesho itafanya nini na hakuna nafsi ambayo kwamba inajua itakufa wapi. Lakini hii haipingani na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anafahamu ghaib, yani mwenyewe kama yeye hawezi kufahamu isipokuwa yale aliyofahamishwa. Yani Mtume hajui ghaib zote wala hajui yote atakayotuka kesho na kuendelea au katika zama za mbele, isipokuwa yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amefanya nini,
Amefahamisha.
amemfahamisha, amemfungulia katika Surat al-Jinni fima adhkur, si ndio? Alimul ghaibi washahadati fala yudhhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasulin. Mwenyezi Mungu ndio mjuzi wa ghaib zote, hamfunulii ghaib yake yote isipokuwa yule mtume aliyomridhia kufanya nini, kumfungulia. Na kama kuna mtume yote aliyofunguliwa ghaib, basi mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni number 1, si ndio? Idhan hii haipingi kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam anajua ghaib, lakini kamilul ghaib, ghaibu kamili yote haifahamu isipokuwa nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ghaibu inahusiana na viumbe na mfano wake, basi anaweza kumfunulia yote atakayemridhia katika mitume wake, na katika hao ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisha akasema wala tatakhayaluhu al-afkaru, wala fikra haziwezi kumfikiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio ibara za ulamai wetu wanasema kwamba kullu ma khatara bibalika fallahu ta'ala munazzahun an dhalik, kila chenye kupita katika fikra zako basi Mwenyezi Mungu ni mwenye kutakaswa na hicho. Kama ni maneno mazito sana haya taban. Wala tuhrimuhu al-awamu, wala miaka haimzeeshi bitawaliha, kwa kufuatana kwake. Yani sisi binadamu miaka kile inavyozidi kufuatana na kukupitia wewe, basi unafanya nini? Unazeeka. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala uzee wala ukongo haumdiriki, kwa sababu uzee ni dalili ya huduth, kitu ambacho kwamba kinabadilika. Unatoka katika tauri hii unakuja katika tauri hii, unakuwa mdogo, unakuwa kijana young, kisha unakuwa ni mzee na mfano wake. Hizi ni dalili za kwamba wewe nini? Wewe ni makhluku, umeumbwa na kuna yule anayekuendesha, anayekutoa katika hali hii kupeleka katika hali nyingine ambayo kwamba ni Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan hayo yote Mwenyezi Mungu ni mwenye kutakasa nayo.
Ndio.
Wala tujizuhu alkhutubu, wala matatizo makubwa, misiba haimshindi. Idha dlahammat layaliha, pindi mausiku yake yanapokaza au kinapozidi kile kiza chake. Yani matatizo yanapokaza, yanapokuwa ni mingi na yakawa yanagiza, yani haeleweki mbele yake wala nyuma yake, basi haya yote Mwenyezi Mungu hayafanyi nini? Hayamshindi wala hashindi kuyatatua. Wala tujizuhu alkhutub, wala misiba na matatizo makubwa hayamshindi. Idha dlahammat layaliha, pindi usiku wake unapokaza kile kiza chake. Yani kwa maana hiyo kiza cha matatizo kinapokufika wewe na matatizo ukaona yamekutatia mbele na nyuma, basi umkimbilie nani? Kimbilie Allah subhanahu wa ta'ala. Alimun, ni mwenye kujua hawajisalfikari, zile mawazo za fikra. Mwenyezi Mungu anajua mawazo ambayo kwamba inapita katika fikra zako. Allah subhanahu wa ta'ala anayafahamu. Wa khaliqu kulli shay'in biqadarin, na ndio aloumba kila kitu kwa mpangilio maalum. Yani kila kitu amekiumba kwa mpangilio wake, hakuumba tu hivi hivi segemnege. Wa huwa subhanahu, na yeye Mwenyezi Mungu takatifu ni wake, as-sadiqu wa'duhu, niye ambaye kwamba ahadi yake ni ya kweli. Alghalibu junduhu, jeshi lake ndiyo lenye kushinda. Nasirul muhiqi, ni mwenye kumnusuru yule aliyoko kwenye haki. Wa mudnihi, na mwenye kumkurubisha yule ambaye kwamba yupo kwenye haki. Wa khadhilul mubtili, na yeye ndiyo mwenye kumsaliti yule ambaye kwamba yupo katika batili. Wa mukhzihi, na ni mwenye kumfedhehesha.
Mtu ambaye kwamba yupo katika batil, basi Mwenyezi Mungu atamsaliti, yani atamwacha na atamfedhehesha tu mbele za viumbe katika hii dunia, na ikiwa atamsubirisha katika hii dunia, basi atamfedhehesha mbele ya viumbe siku hiyo ya hisabu na malipo. Muhilli nakbi, na mwenye kuteremsha mateso na adhabu, bikulli muharrifin, kwa kila mtu mwenye kupondosha mambo ya dini, munsarifin ani sabil, aliyetoka katika njia ya sawasawa. Kila mtu mwenye kufanya tahrif, kupondosha na kuharibu mambo yanayohusiana na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mwenye kutoka katika njia ya sawasawa ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi kichapo cha Allah subhanahu wa ta'ala kinamhusu. Alaysa kadhalik? Bala. Munzili liiqabi, na ni mwenye kuteremsha adhabu, bikulli mubtadi'in, kwa kila mtu mwenye kuzua katika dini, mutakhabitin, mwenye kujiendea tu kwamba hana uongofu, mutanaqidhin, mwenye kujigongagonga, fi dalili, katika dalili zake. Je, huyo ana adhabu ya Mungu inamhusu kila mtu mwenye kuzua. Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala anasema bid'a ziko sampuli mbili, yani vitu vyenye kuzuliwa viko sampuli mbili. Kuna vitu vinazuliwa ambavyo kwamba havina misingi ya nini? Misingi ya dini, havina asili katika sheria, basi vitu kama hivyo ni viovu na sheria imevipinga vikali mno. Na kuna vitu sampuli ya pili vinazuliwa, lakini shakli yake tu, ile sampuli yake ndio imezuliwa, lakini vina misingi katika dini, hivyo havina nini? Havina ubaya, kama tunavyoona hizi halakati hivi au vitabu, kuandika vitabu hivi. Zamani wakati wa masahaba walikuwa kuna vitabu vimeandikwa hivyo, watu wanakaa wanaweka darasa hivi. Na zamani ilikuwa kuna taratibu hizi, asubuhi unakuja darasani, mchana unaenda kwenye shughuli zako na mfano wake. Zilikuwa kwa hizi taratibu? Hapana, ilikuwa hakuna. Lakini hayo yote ni mambo yaliyozuliwa, lakini yana misingi katika nini? Yana misingi katika dini. Lengo la kuandika hivi vitabu nini? Ni watu kusoma, wasome dini. Kusoma kuna msingi katika dini? Hakuna. Uko msingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yuridillahu bihi khairan faqihu fi din. Mwenyezi Mungu anasema iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Hizi zote ni misingi ambazo kwamba zenye kueleza umuhimu wa kusoma. Kwa hivyo hili la msingi, lakini kuna mambo yamezuliwa hayana msingi katika dini. Hawa ni maovu wala haifai kukurubiwa. Ndio maana halisi ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man ahdatha fi amrina ma laysa minhu fahuwa raddun, mtu mwenye kuzua katika jambo letu hili la dini, jambo ambalo kwamba halina msingi katika dini, fahuwa raddun, ay fahuwa mardudun, hilo jambo litarudishwa, atarudishiwa mwenyewe. Sangalia riwaya yenyewe, man ahdatha fi amrina ma laysa, manake ukizua ma huwa minhu kuna ubaya eh?
Mimi.
Mtume hakusema man ahdatha fi amrina fahuwa raddu, la, ingekuwa hapo hakuna majali ya kuzua. Man ahdatha fi amrina ma laysa minhu. Kwa hivyo ni dalili ya kuonyesha kwamba inafaa kuzua. Sah.
Naam.
Alhamdulillah. Wa munzili liiqabi bikulli mubtadi'in mutakhabitin, mwenye kwenda, yani mutakhabit ni yule mtu anaenda tu, yakhbitu khabtu ashwa, mtu anajiendea tu pasi na uongofu wote. Unajua, yani kama mtu unatembea katika sehemu usioifahamu, unaenda sehemu yani wewe unaenda tu sehemu uzijui, lakini unaenda tu, si ndio? Sema yakhbitu khabtu ashwa, anajiendea tu manake hujua enda wapi. Lakini kama unaenda Gongo la Mboto nje, si unaijua? So ukienda unajua tamshi ala rushd, katika uongofu unajua enda wapi. Kwa mutakhabit ni mtu anajiendea, anafuata au anaandama vitu asivyovijua. Mutanaqidhin fi dalili, mwenye kujigonga gonga katika dalili. Yani kana kwamba hapa ishara Maulana anaashiria kumwashiria nani? Kumwashiria Albani. Kumwashiria nani?
Albani.
Albani. Na ukikuta katika vitabu vya Maulana al-Imam Hassan bin Ali Saggaf mutanaqid asrina, basi anamkusudia Albani. Kwa hapa kuna ramzi ya Albani aliandika kitabu anakiita Sifatu Salati Nabii sallallahu alaihi wasallam ya takbiri ila taslimi kaannaka tanzuru ilaiha, sifa ya swala Mtume. Maulana akaandika kitabu hiki, yani hii ndio sababu tabani ya kuandika hiki kitabu.
Akakiita sahihu sifati salati nabii. Yule akiita sifatu salati nabii, yeye akaandika sahihu sifati salati nabii sallallahu alaihi wasallam min at-takbir ila at-taslimi kaannaka tanzur ilayha. Basi kwamba hii kitabu kimekuja kusahihisha zile tanakudhati zake alizozifanya katika kitabu chake. Na hadha yakunu yanbaghi yakuna ala balikum. Subhanahu, takatifu ni wake. Wa huwa alladhi ikhtara dina alislam, yeye ndiye aliyechagua dini ya Uislamu. Faala manarahu, akauweka juu ama akaurefusha mnara wake, yani ikawa iko juu ya dini zote. Wastakhlasa, na akamchagua Hashimiyan, katika Banu Hashim, lahu, akamchagua kwa ajili yake yeye ambaye kwamba nani? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fa adaa bihi alkauna, akaung'arisha kupitia yeye ulimwengu. Wa wadhaha masarahu, na akaweka wazi mwelekeo wake na njia yake. Yaani Mwenyezi Mungu ameunaurisha ulimwengu kutoka katika giza la dhulma na shirki na kufru kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akaweka wazi mwelekeo wake, anatoka wapi, anaelekea wapi, anakusudia nini, analingania nini. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Akhrajahu min zakiyi al-aslab, amemtoa kutoka kwa mtakatifu wa nini? Wa maungo. Sulb ni mgongo. Yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam ametolewa kutoka kwa mtu ambaye kwamba ni mtakatifu wa maungo. Maungo ni migongo. Yaani kutoka katika mtu ambaye kwamba ametoka katika migongo mitakatifu, min zakil aslab. Wantakhabahu, na akamchagua min ashrafil ansabi, kutoka katika nasabu ambayo kwamba ni tukufu zaidi. Fabathahu, basi Mwenyezi Mungu akamtuma ila alkhaliqati, kwa viumbe, rasulan, hali ya kuwa ni mjumbe. Wajalahu, na akamfanya Mtume Muhammad ila manhaji najati, katika kwenda katika njia ya uongofu. Dalila ni mjulishaji. Dalili ni yule mtu anayekuongoza njia, si ndio? Hata ukisoma katika sera Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hijra kuna alimkodisha dalili, utakuta wakana daliluhu Abdullah ibn Uraiqit, alimkodisha bwana mmoja akiitwa Abdullah ibn Uraiqit ambaye kwamba alikuwa anajua vizuri sana vichochoro na njia za kwenda Madina za vichochoro vile. Kwa hivyo alimkodisha katika hijra yake, kwa hivyo anaitwa dalili. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni dalili, ni mtu anayeongoza kwenda katika njia ya uongofu. Wal umamu idhaka, na umma na mataifa wakati huo, na watu wa mataifa wakati huo, antaati arrahman, kutokamana na kumtii arrahman, azifatun, walikuwa wamejiepusha. Yani wakati huo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anakuja, watu wa mataifa walikuwa wako mbali kabisa na kumtii Mwenyezi Mungu. Wa ala ibadati alahjar, na juu ya kuyaabudu mawe, wal awthan, na masanamu, akifatun, walikuwa wameketi. Yani walikuwa wametulizana kuyaabudu masanamu na mawe. Ndio wakati huo aliokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati ambao kwamba ulikuwa kiza kimetanda katika huu ulimwengu, watu wameemewa, hawajui wafanye nini, wanamsubiri wakuja kuokoa. Ndio akaja munqidhul bashariya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Falam yazal ya'mur bi amri rabbih, falam yazal, hakuacha kuwa bi amri rabbih, kwa jambo la Mola wake, sadian, ni mwenye kudhihirisha. Yani toka alipotumilizwa hakuacha kuwa anadhihirisha jambo la Mola wake ambalo kama jambo la dini. Fasda bima tu'mar, dhihirisha leo unaloamrishwa kudhihirisha. Wanahian, hakuacha kuwa hali ya kuwa ni mwenye kukataza, anitamasuki, kutokamana kushikamana, biura dhalali, na kamba za upotevu wa wazi, ni mwenye kuzuia na mwenye kuzuia. Yani hakuacha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anawazuia watu kushikamana na kamba za nini? Za upotevu. Wa wazi'an, na mwenye kuzuia, ni wazi'an ay mani'an, sah. Manake aliwakataza kushikamana na kamba za upotevu, akawaamrisha washikane na kamba za nini? Za uongofu, si ndio? Inasemaje ile aya Mwenyezi Mungu? Inahusiana na i'tisam bihablillah.
واعتصموا
Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu. Wengine wanafasiri hablullah bimaana din, wengine wanafasiri hablullah bimaana kitabu, shikamani na kitabu cha Mwenyezi Mungu. Wa ila ittiba'i mahajjati lhuda, na kwenda kufuata njia ya uongofu. Daia, na mwenye kulingania, nalingania watu wafuate njia ya uongofu. Wa ala qadami ljaddi, na katika unyayo wa bidii, walijtihadi, na jitihada, fi ibadati lghawayati, katika kuua upotevu. Saya, ni mwenye kwenda mbio, yani hakuacha kuwa anaenda mbio na miguu yake, yani miguu ni bidii zile za kueneza dini, si ndio? Yani hakuacha kuwa anaenda mbio kuua upotevu. Ibada, unajua ibada, yani kuua ile mauaji ya kimbari, si ndio? Ndio ibada. Hakuacha kuua upotevu, mauaji ya kimbari kabisa, hayana huruma. Hatta asbaha wajhu lhaqi, mpaka ukawa uso wa haki, muniran, ni wenye kutoa nuru, mushriqan, ni wenye kung'ara. Wauduhu, na tawi lake, na shina lake, yani shina la haki, si ndio? Baada dhubuli, baada ya kusinyaa, akhdara, litia kijani kibichi upya, muriqan, likawa katika hali ya kutoa majani yake. Shina la haki lilikuwa kabla hajaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam limefanya nini? Limesinyaa, lakini Mtume akaja akalinyeshea, lika akhdara, likarudisha ugrini wake na kijani chake kibichi, muriqan, lakini likawa linatoa nini? Na majani yake. Katika lugha hunenwa auraqa shajaru kharaja wa dhahara waraquhu, pale majani ya mti yanapotoka. Mathalan, wakati mwingine wakati wa kiangazi unakuta mti mingine inapukutika majani yote, nafikiri kama umekauka, lakini mvua ikinyesha tu tayari natoa kijani kibichi, unaona inaanza kubadilika, alafu unaona majani yanatoka na ndio hivyo sasa ilivyokuwa haki kabla ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Famadha albatilu, ikapita batil, muwalliyan adbarahu, hali ya kukimbia, la dubarahu, yani amekimbia, amekupa mgongo, nikapeana mgongo batil, kwa maana ikafanya nini? Ikaondoka, ikakimbia. Famadha albatilu muwalliyan adbarahu, batil ikaondoka hali ya kuwa inatimua mbio, ikapeana mgongo, kaondoka. Mustashiban tatbirahu, hali ya kuwa imesuhubiana na nini? Na uharibifu wake. Mustashiban, hali ya kuwa imesuhubiana na nini? Yani ikaondoka na nini? Ile ilikuwa imesuhubiana tatbirahu, nini? Uharibifu. Tatbir ni uharibifu. Wabawarahu, na hasara zake, batili ikaondoka nazo. طبعا يعني هذا الكتاب تتعلم فيه العقيدة والأخلاق والفقه واللغة، متن اللغة كمان، أليس كذلك؟ Fundisha pia lugha. Kama jala Allah subhanahu, kama alivyowajalia Mwenyezi Mungu mtakatifu, mimbadihi, baada yake, baada ya mtume, si ndio? Auliyahu, akawafanya wale mawali wake adhadan, kuwa ni wasaidizi wa nini? Wa haki. Mtume sallallahu alaihi wasallam ankufa, lakini amewaacha auliyaullah subhanahu wa ta'ala, ambao kwamba Masahaba, Ahlul Bait, tabi'ina mpaka sasa, ambao ni wasaidizi wa haki. Abad ni wasaidizi wa nini? Wa haki. La ta'khudhuhum fil haqi, haiwachukui wao katika haki laumatu laimin, lawama mwenye kulaumu. Hii ndio sifa ya awliya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba ikiwa jambo linahusiana na haki basi huwa hawajali lawama mwenye. Wewe laumu tu mpaka ufe, lakini wao hawajali. Na kinyume chake, watu watafuta dunia, watafuta umaarufu na shuhura, huwa akilaumiwa kidogo tu anafanya nini? Narudi nyuma. Utamwona mtu asema, ambia bwana, watu wanasema na nini bwana, mimi sitaki tena mambo ya dawa. Salala, unamsusia nani sasa? Kuna mtu aliyokupa ajira ya dawa? Au ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyokukalifisha? Unaonyesha kabisa huyu mtu alikuwa si mtu, si mkweli. Si fala yaghmidhuna an mukafahati albatili jafna halimin, fala yaghmidhuna, hawafumbi an mukafahati albatili, kutokamana na kupambana na batili, jafna halimin, kope mwenye kuota, mwenye kulala manake. Yani hawafumbi macho yao, nakusudiwa kama mtu anavyofumba macho yake akiwa amelala akawa na otaota. La, hawafumbi macho, hawalali manake kama wanavyolala watu wengine wakawa na otaota ndoto za ajabu, si ndio? Yani ni watu ambao kwamba auliya Allah subhanahu wa ta'ala wanakuwa wamesimama imara, wanakuwa wamesimama wakiwa madhubuti kupambana na batili pasi na kulala, sababu watu wa batili hawalali usiku na mchana. Kwa nini nyinyi watu wa haki mnalala? Wajazahumullah subhanahu, na akawalipa wao Mwenyezi Mungu mtakatifu, ala sa'ihim, juu ya kazi yao hiyo, fi nusratihi, katika kumnusuru Mwenyezi Mungu, jazaan, malipo ambayo kwamba fihi, ndani ya malipo hayo, yatanafasul mutanafisun, wanashindana wenye, wa ila ghayatihi, na kwenye malengo yake, yani malengo ya malipo hayo, yartami, wanajitupa, bilhimami, kwa hima, almujiduna, watu wenye bidii. Yani akawalipa malengo ambayo, malipo ambayo kwamba watu wenye bidii wanajitupa kwenye malipo haya, yani wanajitolea, kujitolea kusikokuwa na mfano kwa ajili ya kupata malipo hayo. Qasdan min Allahi ta'ala, yani Mwenyezi Mungu amewalipa aliyekuwa ni kusudio kutoka kwake, fi i'zazi dinihi, katika kuitilia nguvu dini yake. Yani hayo malipo alowapa Mwenyezi Mungu anakusudia kuitilia nguvu dini yake. Wa injaza, na hali ya kutekeleza, lima waada, kwa lile alilo liahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa injaza, na hali ya kutekeleza, lima waada, lile aliloliahidi Mwenyezi Mungu mtukufu, min idhharihi, kutokamana na kuidhihirisha dini yake, wa tamkinihi, na kufanya nini, na kuimakinisha, kuikitisha, kuithubutisha. Baada an amhala ahla alghayyi, baada ya kuwapa muda, baada ya kuwapa muhula watu wa upotevu, fi batilihim, katika batili yao, yamrahuna, wakiwa na wanafurahi. Wa fi sahati talbisatihim, na katika viwanja vya udanganyifu wao, yasrahuna, wanaenda kwa haraka. Yani baada ya kuacha kwa muda Mwenyezi Mungu watu wa batili wakiwa wanafurahi katika batili zao, wakiwa wanazunguka wanaranda katika viwanja vya nini, vya udanganyifu wao na mambo yao ya batili. Fashaa, basi Mwenyezi Mungu akataka, an yakuna al-amru, liwe hilo jambo la dini, qattan li ahli al-inadi, ni kukata kwa watu wa nini, wenye inadi. Yani Mwenyezi Mungu akataka lile jambo alilomtuma nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo ni lenye kukata, si ndio, matamanio na malengo ya watu wa nini, watu wa inadi. Inadi si mnajua, hata Kiswahili ni hivyo hivyo inadi, yani ni mtu ambaye kwamba mwenye kusudi, yani afanya makosa lakini kwa nini? Kusudi. Sema huyu mtu ana inadi huyu, yani anafanya kitu kwa makusudi, kama anakuudhi kwa makusudi. Wa mashan, Mwenyezi Mungu akataka jambo la dini liwe ni lenye kufuta, wa taafiyatan, liwe ni kifuto, wa taafiyatan, na ni kuondosha, liathari dhawil fasadi, athari za watu wenye Ufisadi. Mwenyezi Mungu alitaka jambo la dini leo ni masha. Masha ni kifuto, masha ni kufuta, tafia ni izala, kuondosha athari za watu wenye ufisadi. Wa tawfiran, Mwenyezi Mungu akataka liwe jambo la dini ni kitu chenye kuongeza. Tawfir ni kuongeza ama kuweka ama kuleta, si ndio? Liahadhi, bahati ama mafungu, mambadhala jitihada ya wale watu waliotoa jitihada. Ya Mwenyezi Mungu akataka hii jambo la dini yake ni tawfir, yani hayo malipo, afwan, hayo malipo Mwenyezi Mungu akataka malipo waliowalipa waja wake liyo ni tawfir. Unajua tawfir, tawfir ni kuongeza ama kukiweka kitu. Wafir lana alma, tuweke maji. Akataka Mwenyezi Mungu ni kuweka na kuleta ahadhi, mafungu ama bahati au mafungu ya bahati ya wale watu waliotoa ijtihada. Wa sallallahu, na ateremsha rehema Mwenyezi Mungu ala sayyidina Muhammad, ala sayyidina, juu ya bwana wetu Maulana na kiongozi wetu Muhammadin Muhammad almakhsusi bikulli sharafin basiqin, alohusishwa na kila utukufu wa juu, basiqin utukufu wa juu, alladhi, mtume ambaye kwamba anara dunia, alinawirisha dunia, baada dhalami alghasiqi, baada ya kiza kinene, wa ala alihi, na juu ya jamaa zake, sadatil anam, mabwana wa viumbe, wa humati sarhi lislam, na walinzi wa malisho ya nini, ya Uislamu. Muwadhihi haqaiqa din, wenye kuweka wazi uhalisia wa dini, wa qahiri ahzab almulhidin, na wenye kuyatishia, wenye kuyeteza nguvu makundi ya nini, ya wapagani. Mulhid ni pagani, mulhidun ni mapagani. Wasallama, na Mwenyezi Mungu peleke amani, umajjada na utukufu, wadhaafa na azidishe utukufu na amani, wajaddada na afanye upya hii amani na utukufu, yani zio zinaenda kwa wao kila muda. Amma ba'du, ama baada iliyotangulia, fahadha kitabun, hiki ni kitabu, awdahtu fihi, nimeweka wazi ndani yake, sifata salati sayyidina rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sifa ya swala ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wajtahadtu fihi, na nimejitahidi ndani yake, an uwadhiha, niweke wazi, kula juz'in, kila kifungu, minas salati, kutokana na swala ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, min at-takbiri, kutoka katika takbiratul ihram, ila taslimi, mpaka katika salamu. Mufassilan laha, hali ya kuiweka wazi, yani hali ya kuipambanua, bi ashali uslubin, kwa uslubi ambao kwamba ni mwepesi zaidi, wa awdahi ibarati, na ibara ambayo kwamba nyepesi zaidi. Na taban hata juzi niliandika makala katika ukurasa wangu wa Facebook ya Kiarabu ya kwamba katika vitu ambavyo kwamba vinapambanua manhaji ya Al-Imam Hassan bin Ali As-Saggaf, au katika vitu vinavyovipambanua vitabu vya Al-Imam Hassan bin Ali As-Saggaf kutokana na vitabu vya ulama wengine, ni kwamba vitabu vyake uslubu yake ni mwepesi na ibara zake pia anazotumia ni ibara nyepesi, hatumii ibarat muaqqada kama baadhi ya watu, la, ibara zake ni wadhiha sahla. Yaani ukisoma vitabu vyake unaona kama uko mbele ya mwalimu mahiri mwenye kusherehesha, hodari wa kusherehesha. Niandika makala inahusiana na kuweka wazi manhaj ya Imam Hassan al-Saggaf, na watu wengi walipenda tabani ile makala. Hata baada yake nikaja nikaona mwenyewe Imam Hassan al-Saggaf katika ukurasa wake wa Facebook pia ameishare ile makala, na nikaona pia klipu nyingine katika YouTube ya moja katika ulama wa Jordan na Malaysia, Dr. Adli Yusuf pia alizungumzia ile makala, yani bil ismi kaizungumzia ile makala ambayo kwamba niliandika juzi kwenye Facebook, halqa nzima, ngoja nitaonyesha ile halqa. Kaona hii ni sharaf na kabul mwanachuoni mkubwa kama mwenye hajmi ya Imam Hassan bin Ali Saggaf akishare kitu ulichokiandika na ulama wakakizungumzia, hii ni ishara ya nini? Ishara ya kabuli inshallah. Allah yanfa'ana bihi. Ma bayani dalili, pamoja na kubainisha dalili, fi kulli mas'alatin minha, katika kila masala katika hivyo vifungu vya sala.
Wasaradtu alahaditha, na nikatiririsha hadithi as-sahihata sahihi, fi dhalika, katika hilo, mustadillan biha, hali ya kuwa ni mwenye kuzitolea dalili, munabbihan, hali ya kuzindusha ama kutanabahisha, ala baadhi alahadithi dhaifa, katika baadhi ya hadithi dhaifi, walmualla, na zenye allati, ambazo kwamba qad ihtajja biha, umezitolea hujja hadithi hizo, baadhi nnasi, baadhi ya watu. Wataraztu tilka alahaditha, na nikazipamba hadithi hizo as-sahiha sahihi, bibayani fiqhiha, kukubainisha fiqhi yake, ma bayani aujuh listinbati, pamoja na kubainisha njia zile za nini za kufanya istinbati. Yani istinbati ni kung'amua dalili kutoka katika nas. Ma bayani, pamoja na kubainisha aujuh listinbati, njia za kung'amua, minha, katika hizo hadithi, tahqiqan, hali ya kuhakikisha, lima jaa fi lhadithi sahih, lile lilokuja katika hadithi sahihi, man yuridillahu bihi khairan, mwenye kumtakia Mwenyezi Mungu khair, yufaqihu fi din, humfahamisha katika nini? Humfahamisha katika dini. Mtu aweza kujiuliza, je, kuna mtu ambaye kwa Mwenyezi Mungu anamtakia shari? La, Mwenyezi Mungu hawatakii waja wake isipokuwa ni khair. Isipokuwa kuna watu wametakiwa khairi wakaitaka, lakini kuna watu wametakiwa khairi wakafanya nini? Wakaikataa. Kwa hivyo sote tumetakiwa, sisi tunaikubali haki, Mwenyezi Mungu anatuzidishia nini? Anatuzidishia khairi na anazidi kutufungulia vifua na kutunyoshea njia. Sasa mtu huyu ametakiwa na Mwenyezi Mungu khairi. Si kwamba huyu mwingine hakutakiwa khairi, ametakiwa khairi lakini akafanya nini? Akaikataa, akachagua batili. Sasa yule utasema Mwenyezi Mungu ndo alomtakia batili? Hapana, ile batili ameichagua mwenyewe. Ametakiwa khairi lakini akafanya nini? Akaikataa. Sasa utafanya nini? Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Watoto wako umewalea, umewafundisha khairi, umewasomesha, umefanya nini? Kisha mmoja akapondoka mwenyewe, kateua njia upotevu, avuta bangi na nini. Huyo inakuhusu wewe? Naam, wewe ushatekeleza. Yule sema, oh, mashallah, huyu babake bwana alimpendelea khairi, alimuongoza mashallah. Je, wale wengine hukuwapendelea khairi? Umewapendelea, lakini waliacha, ndio maana yake hainasibishi kwako. Walam atruk lafdhan, sikuacha tamko lolote, au hukman, au hukmu yote, ghamidan, iliyo jificha, illa bayantuhu, isipokuwa nimebainisha, udhahtu, na nimeweka wazi. Kama washahtuha, kama nilivyozipamba, bikalami aimmati ulama, kwa maneno ya maimamu wanazuoni, min alhufadhi, kutokamana na hufadhi, mabingwa kuhifadhi riwaya za Mtume, walmuhadithina, wataalamu wa hadithi, almarufin, ambao kwamba ni mashuhuri, bidiqqati listinbati, kwa ung'amuzi wao wa ndani kabisa, walmashuhurin, na walio mashuhuri, bitadallui, kwa kuvama, bitadallui, waliotangaa kwa kuvama, fi maarifati ilali lahadithi, katika kufahamu matatizo ya nini ya hadithi, yani watu ambao kwamba waliobobea kufahamu matatizo ya hadithi, ukiona tu hadithi unaona kuna tatizo hapo. Watamizi sahihiha, na kupambanua sahihi yake, min saqimiha, kutokamana na ile dhaifu yake. Tahqiqan, hali ya kuhakiki, lirajihi, lile ambalo kwamba lenye nguvu, indana, kwetu fi kulli masala, katika kila masala. Yani katika kila masala utaona atakwambia qaulu rajih, yani atasema kumesemwa hiki na hiki na hiki, lakini qauli arrajih, kauli yenye nguvu kwetu sisi ni hii, anakubainishia. Hatta jaa, mpaka kikaja kitabu hiki, bihamdillah, kwa fadhila za Mungu Taala mtakatifu, kitaban, kikakuja hali ya kuwa ni kitabu mutamayizan, kilichopambanukana, fi babihi, katika mlango wake, sabiqan, kikawa kimewatangulia, liaqranihi, wenzake, wa atrabihi, na marafiki zake, yani kikawa kimewatangulia wenzake, yani kikawa kitabu hiki kimevitangulia vitabu vyote vilivyotungwa katika mlango huu wa nini, wa swala. Bal faiqan, bali kikawa kimevizidi, ala ma mathalahu, vile vilivyofanana nacho, fismihi, katika jina lake. Hiki inaitwa sahihu sifati salati nabii, Na kile cha Albani kinaitwa Sifatu Salati Nabii, hiki kimekuwa juu yake. Kashifan, hali ya kuwa ni chenye kufunua, likhataihi, kosa lake, kosa la hicho kitabu kilichotunga mtu kama cha Albani na vingine, bisawabihi, kwa usawa wake. Yaani usawa wa hii kitabu basi ndio kufahamu au ndio ufunuo wa kosa la kitabu kingine. Kifahamu swala hili ni hivi usawa wake, basi ujue kinyume chake ni makosa, kwa sababu haki ni hii, haki ni moja tu basi. Fajaa, basi kitabu hiki kikaja, kasubhi safiri, ni kama asubuhi iliyo wazi. Wakamtaraka alawalu lilakhiri, na ni mangapi aliyoyaacha ya mwanzo kumwachia mtu wa mwisho. Yaani kuna mambo mingi ambayo kwamba ulamai wa mwanzo wameshindwa kuyafanya, lakini hao waliokuja baada yake wakaweza ku. Unajua ilmu haina wenyewe, ilmu haina kwamba labda masala makubwa elimu na utunzi wa vitabu na nini watu fulani tu, la la la, kila mtu anaweza kufanya.
Haina wenyewe.
Dhalika fadlullahi yutihi man yasha, na fadhila za Mungu zimekatika bado. Kwa hivyo sasa katika zama hizi aweza kutokea mwanachuoni mkubwa zaidi kina Imam Shafi na wengine, ndiyo awezekana, ndiyo.
Inawezekana.
Wala mnafahamu, yarhamuka Allahu taala, Mwenyezi Mungu akurahamu, anna min ahami umuri dini allati yajibu ala almuslimi an yataallamaha, ya kwamba katika mambo muhimu zaidi ya dini ambayo kwamba inapasa kwa Muislamu ayasome, wayuallimaha, na yafundishe, ghairahu, amfundishe mwingine, as-sala nini, katika mambo muhimu sana ya dini, as-salatu imaduddin. Waqad jaa fi alhadithi thabit, na hakika imekuja katika hadithi iliyothubutu an sayyidina Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kutoka bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, annahu qala, ya kwamba amesema, atani Jibrilu alayhi salam, alinijia mimi Jibrili, amani ishuke juu yake, fi awwali ma uhiya ilayya, katika vitu vya mwanzo nilivyofunuliwa mimi. Fa'allamani alwudhu'a, akanifundisha mimi wudhu, wa salata, na akanifundisha mimi sala, mpaka mwisho wa hadithi iliyopokelewa. Rawahu al-Hakim, pokelewa na Imam al-Hakim wal-Baihaqi na Imam al-Baihaqi wa Ahmad, wa huwa hasan, na hadithi hili ni daraja yake ni hasan. Fayambaghi, yatakikana, liman aslama jadidan, kwa yule alioslimu karibuni, yani muislamu mpya. Wakadhalika vile vile man taba ila Allah taala, itakikana kwa mtu aliotubu aliorejea kwa Mungu, min usati almuslimina, katika waasi wa Kiislamu, mimman kana tarikan lisala, katika wale ambao kwamba walikuwa wameacha sala, an yujaddida taubatahu, afanye upya nini toba yake, wa an yuqbila, na aelekee, ala taallumi umuri dinihi, kusoma mambo ya dini yake, alati, mambo ambayo kwamba min ahamiha, katika mambo yale muhimu zaidi, as-sala ni sala. Sala ndio kitu kinachompambanua Muislamu na kafiri. Hasaba alkaifiya, kutokamana na namna almanqulati lana, iliyonukuliwa kwa sisi, asina rasulillah, kutoka bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi sallam, allati, namna ambayo kwamba allamaha ashabahu, aliwafundisha masahaba zake, haithu qala lahum, vile alivyosema kuambia wao, sallu, salini, kama raaitumuni usalli, kama mlivyoniona mimi na swali. Hadithi rawahu al-Bukhari, mpokelewa na Imam al-Bukhari an Malik ibn al-Huwairith, kutoka Malik ibn al-Huwairith. Wa hunaka umurun muhimmatun, na kuna mambo muhimu, yajibu tanbihu alaiha, inapasa lazima kuyatanabahisha, kuyazindusha, kuyatolea uzindushi, qabla shuru'i fi al-maqsudi, kabla ya kuingia katika maksudi ya kitabu hiki. Nukmil? Naam. Naam. Nukmil? Nantahi. Allahu a'lam. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.